Samia alivyo muuaji kumuua Magufuli, watu wote wabunge, madiwani na watu wengine, mawaziri waliokuwa karibia na marehemu Magufuli wote kawatoa, yaani wote na Kikwete wamewatengua wote, kasoro bwanake yule Makonda, lakini hawa wengine wote kawatengua wote, kaweka watu wao wanaotaka wao, wenye mifumo yao wanaowataka wao, sio sisi wananchi tunaowataka. Hiyo sio siasa, hiyo sio siasa. Huo ni uchochezi na kufanya taifa lisielewane na kufanya taifa liendelee kuongea, na hatuwezi kuacha kukuambia kwa maneno makali, kumara mamako Samia. Tutakuongea kwa maneno ya siaka, kumara bibi yako. Unahitaji ukanyongwe wewe na Kikwete na familia zenu. Huo ndio ukweli kabisa. I'm fine na Samia.
Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Leo udaku inaenda kwa wabongo. Like it or not, udaku inaenda kwa wabongo. Kama mimi Senje mdaku wa Gulf, lazima udaku iende kwa wabongo. Okay. Okay. As all we know that sahi Bongo mnataka kukuwa na election whereby mnataka kuchukua the new president. You know the reason why Kenya hate you? You don't know. The reason why Kenya hawawapendi, mumeongozwa na mumama. Afrika mzima. Unatembeaje mnaongozwa na mumama? Hata kuongozwa na mumama si shida. Sio shida. Mungekuwa Magufuli, unaona vile Magufuli alikuwa? Respect was the respect. Because Magufuli alikuwa mtu wa watu. Magufuli hangefungia watu nje. Magufuli hakukuwa na ukabila. Magufuli alikuwa amependwa mpaka na Kenya. Magufuli alikuwa anakuja mpaka nchi yetu ya Kenya. Magufuli alikuwa anapendwa. In fact, tulikuwa tunampenda kama baba yetu. Alikuwa very good friend of our former president, nani anajiita nani huyu Muigai Kenyatta. Saa hii mnaanza kutukana mama yenyu. Wabongo, mumefikaje kuanza kutukana mama yenyu? Wewe, mshaona mkundu wa Samia Suluhu? Mshawahi ona matako ya Samia Suluhu? Mshawahi ona kinembe ya Samia Suluhu? Mbona mnasema ati wewe Samia Suluhu enda Katombwe na Kikwete? Mbona saa hii imeshafika mahali mnaanza kutengana, ambapo kwamba nyinyi wa Bongo mlikuwa mnasema sisi wa Kenya hatu respect President William Samoei Ruto, na nyinyi ndio wale watakatifu. Mnatembeaje mnatupia mama yenyu matusi makubwa makubwa? Wabongo sahii kwa mtandao hapo kwa TikTok, eh? Vile wanatukana president wao, vile Mama Suluhu ni mwizi, vile Mama Suluhu ni muuaji, vile Mama Samia Suluhu ni mkidnapper. Mama Samia Suluhu alikidnap mtoto wetu na akaenda akamweka kwa room, akampea watu wakamkula sehemu nyeti. Unaona hii machozi yetu yenye tulilia, ndio hiyo mmeanza kutukana mama yenyu. Mnatembeaje mnaanza kutukana mama yenyu aje sasa, ambapo kwamba Wakenya ni wabaya? Ukiinuliwa na mwanadamu, mwanadamu atakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, Mungu juu atakuweka juu. Wewe uko na audacity na nguvu. I don't know how can I explain this word in English or you want to. Ushawaiona Mama Samia Suluhu ameenda nje ya country yenu? Mshawaiona? Mama Samia Suluhu hajawahi enda nje ya country. Unajua hiyo madharau yenye mnafanya kwa president wenyu, ndivyo hivyo sisi wa Kenya tutawaona nyinyi ni wabaya. Mnatukana president wenyu, mnamdhalalisha, mnamtusi mkunduo, sijui Katombwe, sijui kinembe kubwa, sijui yani mpaka mnamtukana mama yenyu Samia Suluhu ati ana kinembe kirefu kama ya punda. Hey, yani nyinyi mmeona mbali, yani mpaka mliona kinembe ya punda. Ewe, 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 ewe. What happened? Wabongo, what happened? Kwa sababu hii Hii ujinga iko kwa mtandao. I don't like it. I don't like it. Me as a Kenya, I don't like it. Respect your president. Sisi mlisema sisi ni hatuna mitovu ya adabu, sisi ni mitiririko. Mama yenu akatuita sisi ni mitiririko. Zile mitiririko. Sasa hizi mitiririko zenye zinakaa na president. Unajua sisi tunatukana president wetu na tunampenda. You know what? We love our king, William Samoei Ruto. Because our king anaendanga kutuwakilisha Japan. Okay, mnini president wenyu ashaifika hata Uganda. Wacha hata Japan. Ashaenda hata South Sudan. Afrika tu, wachana na nje ya Afrika. Sasa tuko tu sasa hapa Afrika. Huyo president wenyu ameshawahi fika Afrika? Anajua Afrika ni wapi? Hapa tu ama ni Tanzania tu. Magufuli alikuwa anatembea East Africa mzima. Ungempata Kenya siku ingine, unampata Uganda siku nyingine, unampata ako South Sudan siku nyingine. Karibu nani afike Vietnam. Ilikuwa tu kidogo afike Vietnam na Uhuru Muigai Kenyatta, lakini hiyo safari ikasemekana hawataki president wa Bongo, wanataka yule person ambaye mwenye anajua, yani wakachukua Uhuru, president nani akabaki. Na Uhuru wetu, our former president, alikuwa anapendana na Magufuli hivi. Hatukukuwa na ukabila, hatukukuwa na dharau, tulikuwa tunawapenda, tulikuwa tunafanya kila ukienda nyinyi musician zenyu zote, musician zote wa Kenya ndio the top 10 number yenye wana view music zenyu. But nyinyi sahii mnadharau yule mama yenyu. Mnatembeaje mnasema ya kwamba ati Mama Samia Suluhu aliua Magufuli? Mlikuwepo? Mlikuwepo akiua Magufuli? Mlikuwepo? Nyinyi wa Bongo. Nikasema today I will address this nation. Juu there's no way mnadhalilisha mama yenyu after mumesema sisi ndio tuko na tabia mbaya, tunatukana president wetu William Samoei Ruto. Nyinyi ni wale watakatifu, mnapenda Mama Samia Suluhu. Mnatembeaje wakati kuna sherehe ilikuwa mahali? Huyu Zuchu, sukari, lamba sukari, sukari, lamba sukari. Haya, huyo Zuchu wakati aliingia kwa stage, akitaka kuperform kwa Mama Samia Suluhu, mulipiga Zuchu mawe. Mulipiga Zuchu mawe, yani Amanda. Mulimpiga Amanda mawe. So kumaanisha mko comfortable na huyu president wenyu. Okay. Mama Samia Suluhu is, she's not a president actually. She was the replacement. You need to be, yani mnatakikana mfanye nini? Mkae kitu kimoja. Kama nyinyi watu wa muungano wa Tanzania, mkae mahali pamoja, mjue huyu mama yetu ataendelea, mchague sasa, mchague juu Mama Samia Suluhu hakuchaguliwa. Wakati marehemu Magufuli aliwacha hiyo kiti, yeye akakimbilia kwa hiyo kiti, akasema ati Magufuli alikuwa amemletea ndoto akae kwa hiyo kiti, whereby sahi Tanzania nyinyi mngekuwa hamuna president, mngekuwa mnajirule peke yenu, but yeye alikuja kuwashikilia. Sasa mnatembeaje kwa hiyo muda kidogo mnasema ya kwamba Suluhu yeye ndiye aliua Magufuli? Mko na kesi ngumu. Hii kesi yenyu ni tricky, wabongo nyinyi. Nyinyi wabongo nyinyi. Nyinyi wabongo nyinyi, unajua nyinyi ni watoto wetu. Tutawanyorosha mpaka mrudi kwa laini. Yeye ni mwizi, yeye ni corruption, ameua, amezini, amehenene, umbwa yeye, kinembe, erererere, erererere. Hiyo yote inatoka kwa midomo yenu. Si ati kwa midomo yetu. Sisi tulisema sisi tunatukananga presida wetu. Wacha sisi tuwaachie nyinyi watakatifu. Sumwache mwende election, mupige kura vizuri, tujue who won. Kama hamtaki Mama Samia Suluhu, as a Kenyan, we can help you. We can help you to choose the good president. Najua sahi hamtaki Kikwete, najua sahi hamtaki Samia Suluhu. Tunaweza kuwachagulia. We are right to sell our kura kwenu. Tuko right ya kupiga kura. Kama tunapiga kura Uganda. Sasa pale Tanzania ni mahali tunaweza kuwa. Tunaweza hata iba hizo kura zenu. Wakati wanapiga na sisi ndio tuna hack na machine.
So kura inasema tu Mama Samia Suluhu ako na 2000 kura, huyu mwingine amempita. Na kumbe sisi huku ndio tumefanya ukarabati. Alafu sasa nyinyi mko hapo mnatukana Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu hajawakosea. Huyo mama hajawakosea. Wakati Mama Samia Suluhu alitesa mtoto wetu, akamuweka watu wakamkula mpaka haga. Wakati tuliongea kwa Mama Samia Suluhu, mulitukalia kwa bunge. Wale wa Kenya wana mitovu ya adabu, wametukana Dr. Samia Suluhu, wale wa Kenya this, wale wa Kenya that. Hewe, wale wa Kenya this, wale wa Kenya that. Munatembeaje? Munadhalilisha mama yenu, munamtukana mpaka kule ndani. Mwanaume mzima amechukua kamera anamtukana Samia Suluhu. Samia Suluhu ati alichukua Tundu Lissu na akamkidnap. Tanzania mko na maneno. Sasa unajua business yetu itakuwa business yenyu itakuwa business yetu. Tell me there's no way hiyo ni that is our business, you know, business yenyu sasa ni business yetu. Mkae mkijua hivyo. Sisi Magufuli tangu akuwe president. Let me ensure you Ugandan people. No, sorry, sorry Uganda wa neighbor. Tanzania people. Let me ensure hii ni capital letter. Unaona Magufuli, Dr. Magufuli vile alikuwa kwa kiti. Huyo mwanaume hajaitukana hata Kenya. Tujai kuwa na vita. Tulikuwa hivi. Hivi. Waganda na nini, tulikuanga Waganda, wa Kenya na Watanzania. Kwanza Watanzania na Wakenya walikuanga hivi. Vitu tuna transport zinatoka Kenya zinaenda Uganda. Za Uganda zinakuja zinaenda Tanzania. Za Tanzania zinakuja Uganda. Zikitoka Uganda zinaenda nini, zinarudi Kenya, zinaenda Tanzania, zinaenda Burundi, zinaenda Kongo. Matrela waendeshaji wanatoka Tanzania wanakuja kulala Kenya. Wakenya wanatoka Kenya wanaenda Tanzania kulala huko. Maisha was so perfect. Life was so beautiful. Until Mama Samia Suluhu ameingia kwa kiti, amekosa suluhisho. Sasa tu ni matusi kwa mtandao, mnaanza kumtukana. Sasa nyinyi mkianza kutukana mama yenyu, mnataka sisi majirani tufanye aje? Si tuwa support basi pia nyinyi mtukane, pia si tumtukane. Kwa sababu wakati tuliongelea yako tu kuhusu hiyo mama yenyu, mlitukalia kwa bunge. Hiyo siku bunge ilikuwa imechemka, ya Kenya imechemka, ya Uganda, ya Tanzania imechemka. Sasa Waganda, unajua wale Waganda ni watoto wetu. Waganda ni watoto wetu. Kwa sababu Kenya ni baba na Tanzania ni mama. Waganda ni watoto wetu. Sasa walikuwa tu wanaangalia Tanzania na Kenya wanapiga. Mbona nyinyi hamjiulizi tangu Magufuli akiwa kwa kiti hatujawahi pigana na Watanzania? Tunatembeaje kuanza kupigana na Watanzania wakati Mama Samia Suluhu ameingia kwa kiti? Nani anaweza kuwa hapo na shida? So nani Suluhu kama amekosa suluhisho? Yeye ndiye ameleta ukabila. Na yeye ndiye amefanya Wakenya wanawapiga vita. Why? Wakati alichukua Mkenya akamweka kwa cell akakulwa haga, hiyo ndio kitu ilituuma. Like president, unaweza fanya mambo ya ujinga kama yaje? Unachukua watu wetu unawasukuma, unawafukuza. Alafu anakuja anasema ati watu wote wa Kenya wakuje kwao, kila mtu akae kwao. Sisi tukisema aje tuchukue wabongo waturudishe kwao. Unajua wabongo ndio wamejaa hii Kenya, mpaka wengine wako na national ID za Kenya na tunawapea ruhusa, mpaka wengine walichukua ID ya wakufi ndio wako huko wanafanyia kazi. But you guys, so sasa hivi mmeanza kutukana mama yenyu na siasa bado haijaanza. Sisi tukiingililia kama wadaku na wambeya na wa social media na kila kitu, msijamu. Vile mna bully president wenyu, pia sisi tukiongelelea, shh, you need to shut up in a capital letter. Shut up your mouth, because nyinyi mnabully mama yenyu, mnamtukana matusi kubwa kubwa. Sisi tunatukananga president, lakini hatujaifika hiyo position ya kutukana president wetu mpaka nje ndani ya nguo yake. Tunamtukananga tu mwizi, ni kasongo, amefanya, akafika na akaenda. Our president anaheshimika, anaenda mpaka Japan, anaenda kuongea mpaka Kifrench, anaenda kuongea qualified, yani quality English. Our president anaongea very quality English. Sasa hii mambo yenu, hii biashara yenu itakuwa yetu. Remember, our business will belongs to us. Sasa itakuwa Kitu kifanyikana Tanzania, Wakenya lazima waongelelee. There's no way sisi tutakosa kuongelelea. It's your business, it's our business. Ile mdomo mko nayo vile mnatukana mama yenu. We. Ati mtu anachukua tu kamera yake anasema aje? Ati wewe Samia Suluhu wewe. Wewe Samia Suluhu mkunduo. Wewe Samia Suluhu matako. Wewe Samia Suluhu sijui kum... Hehe. Sasa tujaifika huko. So your business is our business. Thank you. Ilikuwa tunasema ni wachampe. Asanteni sana. Asante kwa kushiriki na mnisapoti wa Bongo. Sisi wote ni watoto wa mama mmoja. Mama tu ni wetu. Samia Suluhu ni mama yetu. So we love Samia Suluhu, but you guys, you are bullying Samia Suluhu too much. Hata kama ni matusi, limit. Limit. With the word go, limit. Msimbully hivyo. Juu ile bully yenye iko pale. Yeah. Sisi hata tujaifika kwa president wetu hivyo. Tunajuanga tu ni con man. But stories zingine, but tunampenda. But you guys, hatari. Sina lawyer na mnisupport. Thank you.
Kenya, poleni sana kwa ajili ya wale waandishi wenu wa habari waliokuja Tanzania. Samia akaambia watu wawateke, msingepaza sauti wale waandishi wa habari walikuwa wanauliwa. Msingepaza, bwana. Kenya tunawapa big up sana. Na asanteni sana kwa keep support me. Kenya, Uganda, Tanzania, my family as well. Kenya, you're my family, Uganda and other people from Zimbabwe, Zambia and everywhere. Napendeni sana. Thank you for keep supporting me, and please tell your friend, follow and comment. Come, we have to say we don't want Samia. Samia hatumtaki. Samia hatumtaki hata kidogo. Kwa sababu ukiangalia wale waandishi wa habari walikuwa wamekuja kumwangalia Tundu Lissu. Kuja kumwangalia Tundu Lissu, walichokifanya ni nini? Waliwateka wale waandishi wa habari. Hakuna mtu asiyejua. Waliwateka, wakawapiga, wakawafila. Mpaka kuwafila wakafirwa, wakafanyiwa michezo mibaya. Yote hiyo ni Samia. Kisa wanakuja kuangalia kesi ya Tundu Lissu. Hao ni mauaji. Huyu Samia ni hafai, Kikwete hafai. Yaani I don't know, sijui niongee kitu gani mni understand. Lakini tunashukuru Mungu wa Kenya mkapaza sauti, wakaenda kuwaachia, fikirieni, kwenye mipaka. Wakaenda kuwaachia kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Wale waandishi wa habari sana napenda kutoa pole zangu kwao kwa yaliyowakuta. Tunaombeni huyu Samia aweze kuchukuliwa hatua kubwa sana. Ni rais ambaye hafai, yani yeye hamjui tu. Huyu ni rais ambaye hafai katika dunia nzima. Ni rais ambaye ni muuaji, mtekaji, mnyanyasaji, mnya demokrasi. Angalieni Tundu Lissu. Sasa hivi no reform no elections, eti wanasema eti kwamba eti ni nini? Ni sheria ya wapi? Ni sheria ya wapi? Mbona huyo Samia anakaa kwenye madaraka anataka urais mwingine baada ya kumua John Pombe Magufuli? Anataka miaka mingine 5 ambayo itakuwa ni miaka 15. Hiyo ni sheria ya wapi?
Samia, hatukuogopi. Samia, wewe sio Tanzania. Samia, hutupi kula. Samia, hujui tunalala vipi, hatunaishi vipi na familia zetu. Unajua wewe ni majukumu yako wewe na familia yako na Kikwete bwana yako. Ngoja nikwambie. Mbona hutaki watu waongee? Mbona hutaki watu wazungumze? Kuzungumza ni uhuru wa mtu yoyote. Unavyokataa watu wasizungumze, unakuwa na maana gani? Hivi una akili kweli timamu wewe Samia? Wewe Kikwete, hivi mna akili kweli timamu? Mnajitambua kweli kichwani? Hamtaki Watanzania waongee kivipi yani? Yaani nyie, who are you? Exactly who are you, Samia? Wewe si ni takataka tu mavi ya chooni. Yaani huyu hapo Polepole anaongea sasa hivi. Anatafutwa kama mchwa. Mpaka vyooni mnamtafuta. Hivi una akili kweli timamu? Toka madarakani. Hatukutaki wewe na huyo msenge baridi Kikwete. Nasema tena, Nitaongea na nitasema, Samia hatukutaki. Samia, hatukutaki we malaya mbovu. Hiyo nchi sio ya baba yako, sio nchi ya mama yako. Nasema tena, Samia, hiyo Tanzania sio ya mama yako mzazi wala ya baba yako. Uchaguzi mnavyofanya kila kitu, kuchagua watu wenu mnaowataka nyie, huo ni usenge kama usenge mwingine. Tukisema hatukutaki Samia, tunamaanisha wewe ni sumu ya taifa. Wewe ni sumu ya taifa, nasema kila siku. Wewe ni kansa ya taifa. Wewe ni ukimwi wa taifa. Kumara mama yako, nakwambia tena, kumara bibi yako. Sikuogopi wewe, simuogopi huyo Kikwete, siogopi hao watekaji unaowatuma kila kona kuteka watu na kuwaua. Nyie ndio mmevunja nini? Yaani mtakiongea mumteke, mtakisema mumuue, mtakifanya hivi mfanye hivi. Kumara mama yenu. Kikwete kumara mama yako, Samia kumara mama yako, Muliro kumara bibi yako. Wasenge baridi hatuwataki. Kikwete ndo kabisa msenge baridi usiyedinda, kumara mama yako. Toka tumepata uhuru, toka tumepata uhuru, hii ndio serikali namba moja ya kijinga, ya kipumbavu, ya wahuni, ya wauaji, ya wapuuzi. Yaani sijui nisemeje. Yaani ndio maana wanasema jamani, kuna sehemu nyingine mwanamke huhitaji kukanyaga. Samia ni haramu. Niwaambieni ukweli, Samia ni haramu. Sio kila kitu mpaka mwanamke na wewe utake kuonyesha. Huyu ni haramu Samia, kama maharamu wengine. Yaani toka tumepata uhuru ndio rais namba moja ambaye ni mjinga, ni mpumbavu, ni fara, ni hana akili hata kidogo. Alafu sasa vitu vyake anavyovifanya vyote ndio vimekuja kuwa mwa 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 mwa, hata vilivyokuwa gizani. Yaani kwa mtu yote ambaye anamuunga huyu mwanamke mkono ni haramu, hafai. Ukija hili lijini kwa mfano, hili ni mwanamuvi linaumwa ukimwi. Mnajua kama lijini linaumwa ukimwi. Sasa ukimwi umempanda kichwani, unakuja unaropoka unamsema Gwajima. We Jimmy, unakuja unaropoka unamsema Mheshimiwa Polepole. Huyu Samia alivyo muuaji kumuua Magufuli, watu wote wabunge, madiwani na watu wengine, mawaziri waliokuwa karibia na marehemu Magufuli wote kawatoa, yaani wote na Kikwete wamewatengua wote, kasoro bwanake yule Makonda, lakini hawa wengine wote kawatengua wote, kaweka watu wao wanaotaka wao, wenye mifumo yao wanaowataka wao, sio sisi wananchi tunaowataka. Hiyo sio siasa, hiyo sio siasa. Huo ni uchochezi na kufanya taifa lisielewane na kufanya taifa liendelee kuongea, na hatuwezi kuacha kukuambia kwa maneno makali, kumara mamako Samia. Tutakuongea kwa maneno ya siaka, kumara bibi yako. Unahitaji ukanyongwe wewe na Kikwete na familia zenu. Huo ndio ukweli kabisa. Amfai na Samia.